Mimi sina sahi mambo na huyu mwanaume mfupi na meno mbaya. To be honest, mimi have been sick. Hata sahi si eti we nyamaza we mwanaume, si umesema niongee ni nini?
Mkundu kurindi.
Eh, ninyamazie.
Haya, ongea.
You short man, keep close your dirty mouth. Okay, to be honest,
Huwezi niambia dirty mouth na uko na dirty mkundu.
aya, okay, yako pia ni dirty.
Picha nyamaza aendelee.
Yako pia ni dirty.
Huwezi niambia dirty mouth na dirty mkundu bro.
Wewe ni sura mbaya, wewe ni mshenzi, unapenda mdomo, unapenda kuongelelea mashoga, kuwatusi na unashindanga around mashoga kina Mwiti kina Githaiga.
Heavy tunaambia uko na heavy metal, heavy, heavy metals. Ulipona, umepona baada ya mboka kukataa kuiva.
If
Umeshindwa ku
No, coin,
kama ungekuwa a
umeshindwa
coin hapana.
straight man, aungekuwa una hang out around.
Oh, coin bro. No, coin, coin hapana. Hiyo matusi ni mingi.
Namwambia ukweli.
Ah, ah, munipe
Usiseme.
Boy, nimekuambia.
niongee, wacheni nipashe haka ka mwanaume kanajifanyanga amenitusi ngapi?
Alafu ngoja Mimi nipashe mbwa.
Ye amenitusi
Do not try to
Atachata wewe.
ngapi?
say that. You are going
Ye amenitusi
Wewe niambia nini wewe
overboard,
ngapi?
fala?
coin.
Ye
Wewe kabisa.
You are going overboard.
amenitusi ngapi?
Wewe unaniambia aje?
Ah, ah, no, munipe niongee.
Unasema uko na heavy metals na kumbe ni heavy chuma ya doshi.
Nipe niongee, hata si chuma ya doshi ya baba yako. So
I speak, but do not disrespect.
Sikiza.
Men who hate gay.
aya, sawa, I will not disrespect this short.
Hi, my fans. I'm at Aga Khan Hospital. Please help me raise funds so that I can get medical attention because I'm so sick, guys. I don't know what's happening in my body, but I'm in so much pain.
Well, guys, there is this video ya huyu jamaa anaitwa Koin Kores na Peter Kioi wakitukanana and guys, I have seen that video and I feel like sometimes watu wakiwa na shida wanakuanga so humble, wanakuanga chini sana as in ile time mtu unataka usaidike, you can do anything to show people that uko na shida, you can do anything kuonyesha watu venye we ni mzuri, but behind the scene we si mtu mzuri. So Koin Kores amekuwa akilia kwa mtandao for sometimes. I think kutoka kitu mwezi wa nne amekuwa tu akilia kwa mtandao akiambia watu wamsaidie, na watu wamejaribu kucome through. Although watu wengi ni kama tu walikuwa wanamjua ama wanajua tabia zake, so watu wengi hawaku come through kwake. Mtu mwenye naweza sema alicome through wa kwanza alikuwa Nyako after Koin Kores kulia kwa mtandao like 2 months. Nyako akaona it's too much, akasema akaita timu yake, that's followers wake, waende pale wasaidiane kumchangia Koin Kores. Na watu maybe wenye wanauliza Koin Kores alifanya nini, Koin Kores alisema kuwa alikuwa amewekewa madawa na mama mzee mzungu mwenye alikuwa ana date mzungu mzee. She is about 80 years, anajitanga Felix Robi. Felix Robi na guys tumemwona sana na watu wengi na macelebrity wengi hapa kwa mtandao especially TikTok, akiwemo Osoro comedian. Yeah, so huyu Felix Robi ni mama mwenye amekuwa na vijana wengi sana. So Koin Kores anasemanga huyu mama alimwekea madawa. So amekuwa akisema kuwa anasikia uchungu mwili yake yote na alikuwa amekonda, hivyo ndio amekuwa akisema. So akakuwa anaomba watu wamsaidie na ikafika mahali akaenda Aga Khan hiyo time yenye alichangiwa na Nyako, akaenda akaambiwa kuwa ako na heavy metals kwa mwili yake. So but sasa Aga Khan waliitisha pesa mingi, kwa hivyo hangefanyiwa, akatumwa laboratory nje ya hospitali, nje ya Aga Khan. So venye alienda akapimwa, akaambiwa ako na heavy metals. But mtu mwingine, so ile time aliomba usaidizi cause alikuwa anasema anataka kwenda India, akasema ako na resort na hizo nini madawa haziwezi patikana Kenya, so itabidi aende wapi? Aende India cause huku Kenya ugonjwa haipatikani. So Peter Kioi akasema atamsaidia kuchanga, but tukienda kwa hiyo live hakuwa amesema like anataka kuchanga pesa ngapi. So pale kwa live watu wakakuwa wanajadiliana pale, ikasemekana kuwa Koin Kores kwanza arudi hospitali Aga Khan aende apimwe huko ndio kujulikane shida ni nini huko Aga Khan. So na ikafanyika hivyo, kukakuja jamaa mwingine akasema atamlipia, but Koin Kores hakuwa happy in that huyo jamaa kusema Atamlipia 'cause alisema atamlipia direct to the hospital. So Koinkore hakufurahia, but alienda akapimwa, na ikasemekana kuwa hana ugonjwa. Yeah, but in that life kuna huyu jamaa anaitwa MC Xtian. After watu kusema okay, si huyu jamaa amejitolea kumlipia hospitali, so hatutachanga, tutagoja mpaka result zitoke ndio sasa tukuje tuchange kama ni pesa za kwenda India, kama ni that 3 million. And for me, like mimi guys, I was so happy for him cause nimekuwa nikimuongelelea sana hapa na kuona venye analia kwa mtandao, so mimi I was so so happy for him. Haya, so Koinkore akaenda na akapimwa, akarudi akasema kuwa ameambiwa pale result zinaonekana, 'cause unajua lazima angeletea watu hizo result. Result za kutoka kule Aga Khan zinasema kuwa hana ugonjwa, hana ugonjwa hata kidogo. So kutoka hapo watu wakakosa kuchanga, but hiyo kwa hiyo live ndio nilikuwa nawaambia MC Xtian alikuja akasema kuwa wasimwache tu hivyo, at least achangiwe kitu kidogo, na akachangiwa 50K na watu. So na ndio sasa hizo pesa ndio alienda nazo hospitali na zile na ile nini alikuwa amelipiwa kupimwa, so akarudisha result kuwa hana ugonjwa yoyote, so watu hawakuchanga. Koinkore watu wakamuona tu kwa TikTok at once anameanza kudance, watu wakajiuliza, kumeenda aje? We, kumbe Koinkore alikuwa amepona. So watu wakasema kuwa Koinkore alikuwa anataka watu wamchangie, na venye watu wamekataa kuchanga, saa hizi sasa amepona, kwa hivyo alikuwa anadanganya. So Peter Kioi, 'cause unajua Peter Kioi ndio alikuwa na amehold hiyo live ya mwisho ya kumsaidia, akaanza kumuongelelea akasema kuwa Koinkore alikuwa anataka pesa. We we we, nakwambia Koinkore ametukana Peter, ametukana Peter Kioi guys, hakuna kitu yenye hakumuita. And I'm like okay, hata kama mtu amesema hukuwa mgonjwa na maybe hata ulikuwa mgonjwa na akuja aseme hivyo, si wewe tu unaweza kuja useme hapana, mimi nilikuwa mgonjwa na hiyo ifike hapo. But Koinkore alimtukana Peter Kioi, alimtukana mbele ya watu mpaka watu wengine wakasema "Ah, hapana, hii ni too much." Remember huyu ni mtu mwenye alikusaidia, hata kama amesema hivyo, always remember huu mtu alikusaidia, uache ku like ile kumu, yani hata kama anakutukana muache, muachie Mungu. But let me tell you, watu si wako na matusi, na ukiona mtu pale akilia, hata unaweza enda ukope mamilioni ukuje umpatie aende akapate matibabu. I thank God sikuchanga hata tena. Mimi michango nayo ya TikTok, watu wangu, mtu akipata shida TikTok achangiwe na watu wao. Mi nitachangia wale watu wa karibu na mimi na mabeshte zangu, 'cause we ile kitu yenye nimeona he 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 he. Mimi nilikuwa hapa nalia nikisihi watu wamsaidie. Hey, I thank God sikumtolea hata one bob. 'Cause nakwambia huyo jamaa matusi yenye ako nayo Koinkore ametukana Peter Kioi mpaka nikasema oh my, amemtukana mpaka na baba yake na mama yake zote pamoja. Hata mi hutukanana, but guys, ebu angalia huu mtu amekusaidia, Uko na yeye pale amekusaidia, amekuwa there for you. Hata kama amekwambia kitu mbaya, heri tu unyamaze, Usikue hivyo. But we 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 we, hiyo imenistua. Let me tell you guys, mi sijaifikiria like kuna mtu anaweza fanya hivyo hivyo, ni vibaya sana. Koinkore amefanya vibaya sana, and no wonder watu walikuwa wanamtukana hivyo. Kutoka ile time Koinkore alikuwa alianza kuomba msamaha, watu wamekuwa wakisema yeye kwenda huko mkuduthe wewe, kwenda huko kwani ulipatana na nchi ngapi, kwenda huko kwani unataka tukununulie Pampers nini? 'Cause watu unajua this guy, watu wengi sana wanasemanga ni LGBTQ. We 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 guys, cheni niwaachie hapo 'cause we kama hiyo ndio kusaidia watu alafu anakuja kukutukana, Heri sasa kusaidiana ikae. It's wrong. Hata kama mtu anakuongelelea vibaya na alikusaidia, I feel it's not good kumuaddress in that way. Alafu tena kupona, maybe unajua yeye ni kama hata amepona siku 3 tu zilizopita ama 4, alafu anakuja kutukana na you never know. Mwili sometimes inaweza onyeshana kama uko sawa, alafu kutoka hapo tena ugojeke tena. Utaenda kulilia wapi? Utatafuta nani ya kusaidia? Hakuna. So guys, mi nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love.